Mtazamaji, bwana Dotto Magari ameamua sasa ajitokeze wazi, maana sasa hivi anadai kwamba yuko Dodoma, lakini akirudi tu Dar es Salaam atakachokifanya ni kwanza ataanza kufuatilia sakata zima la yeye kuambiwa kwamba ana maradhi ya UKIMWI huko mitandaoni, na amedai kwamba anataka kufungua kesi dhidi ya yoyote yule atakayeshadadia mada hiyo, lakini pia vile vile atafungua kesi kwanza kabisa kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry baada ya kumsingizia au kuweka bayana kwamba yeye ni mwathirika wa UKIMWI. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dotto Magari amerekodi video na kusisitiza kwamba yeye ananongwa kweli kweli na hili jambo bwana limemkera, na moja kwa moja amewasihi mashabiki zake na wafuasi wake watulie, kwani atakapoingia tu Dar es Salaam kazi inaanza na mji kweli utachangamka.
Wafuasi wangu, mashabiki zangu, maadui wangu, babu niko vizuri na huyu mashangedele wenu Cherry atakuponzeni. Na naona madada wengi wa mjini mna posti, mna comment, hamna shughuli ya kufanya, lakini itakukostini. Sawa? Yaani huyo ndo atanilipa hela nyingi, atanipa utajiri wa kujenga gorofa mnazosemaga. Mimi babu niko vizuri na leo nataka nihakikishie dunia. Sasa leo ndo jiji linachangamka. Si ulikuwa unataka mji mchangamke, unaona babu nimekaa kimya. Nilikuwa napiga kelele Dodoma na beba maboksi. Nimemaliza. Nakuja mjini. Sasa ndio mji utachangamka. Na nyinyi wana habari, sijui wachambuzi mnaojifanya mna posti posti, itakukostini. Eh bwana, mimi ninanongwa. Eh bwana, mimi ninanongwa. Huyo mpumbavu mwenzio mdomo umemfuta kama chununu huyo, sio Cherry. Naona sasa hivi ndio usubutu wake umemfikia. Oya, mimi neno langu moja, sheria babu. Yaani utajutia nani ulikuwa unadili naye, nani unapigana naye kelele. Mtu mjinga unisumbue komwe kako na hapo goloni mwisho. Wewe Asangedele, wewe Cherry. Wewe. Yaani sasa mimi ndo nakukata ulimi na kukata mdomo. Si ulikuwa unasumbua watu na hadisi watu kwa sababu una maradhi yako leo kutoka nayo huko kwenu, unawapa kazi ya watu sijui nini watu wakufuatishe wewe. Sasa umepotea. Kama ulikuwa unatafuta followers, sasa hivi tafuta chuki, tafuta na dunia ikuangamize. Nimemaliza babu. Mchezo huo unahitaji hasira. Sawa. Na nyie masinichi mnaendelea kuposti kwenye media, endeleeni. Lakini mnanijua babu, neno langu moja sheria, naingia Dar es Salaam mjini, jiji la lawama. Sasa mji ndio unachangamka. Kaeni kwa kutulia, doze doze kokote zoyoka. Wewe Isa Tambu ni mtu mjinga, hujui litendalo. Yule mwenzio naye subiri, usubutu wake upo kichwa mviringo. Yaani nyie dunia itasimama itasema, Dotto, kwa nini ulifanya hivyo? Nimemaliza. Na nitahakikishia wananchi wangu wote, wafuasi wangu, babu ni mzima, babu ana afya njema mpaka amri kaburi. Sijui unanielewa vipo. Sinichi na kupunguza. Sinichi na kukataa. Sawa? Na leo ndo nitaiaminisha dunia na kwenda kupima Muhimbili. Hospitali ya serikali na dokta mkuu ananipima mbele ya media zote. Wewe dada, tafuta pa kujificha. Ngedere wewe. Na mashavu yako yamekuvimba kichogo kirefu kandege mnana. Cheli, cheli nani utatuona kunisumbua mimi? Mi babu taikuni, vita unaopiga na mimi ukihadisiwa uongei tena. Mtu mjinga kabisa shangedere wewe. Tunaendelea tulikoishia, hii kama season ya Kikorea. Narudi mjini, suni tunaingia na ndege. Kazi ipo, mji sasa ndio unachangamka. Si mko mnataka mji uchangamke? Mji sasa ndio unachangamka. Mashamba vichogo nyie. Get out. Kama mimi mahakamani nalia tu ndo hawa hawa. Oya, miaka nyaga. Oya, sasa hivi nitasikilizwa mimi. Sasa hivi tutakuwa na mimi mpaka dunia inabadilisha siku. Tasubiri washamba vichogo nyie. Wasomi hai.
Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry kuamua kuweka bayana kwamba Dotto Magari ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Dotto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la Cherry bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika. Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya UKIMWI. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema Dotto Magari, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba Dotto Magari ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba Dotto Magari ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema.
Page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Cherry anapiga kwenye mshono mpaka Dotto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Dotto ni mwathirika. Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la Cherry bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba Dotto Magari hata kama anao amuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta Dotto Magari. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku. Sasa Dotto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Anasingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvi unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku ukubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry, ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli Dotto Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba Dotto Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni moja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo, alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Dotto Magari akubaliani na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapiteni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko naenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We white, we Msukuma, mnajijua. Wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa.